Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, ebana, mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Endelee pia kuungana nasi kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ebana, niko hapa leo kwa ajili ya kuweza kusogezea pia moja kati ya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunafahamu aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara kuweza kutemwa na mke wake Rushaynah, na baadaye maneno yalikuwa ni mengi sana, na Haji Manara aliweza pia kuzungumzia ya kwamba ataweza kurudi kwao huyu mwanadada kwa sababu kwao ni kule Shinyanga. So mara baada ya kuweza kuachana na yeye, basi yawezekana akarudi kwao kwa sababu hakuna ishu yoyote ambayo atakuwa anaifanya katika jiji la Dar es Salaam. Sasa mambo yameenda viral sana, na hiyo ni mara baada ya kuweza kuendelea pia kusambaa video ambayo inamuonyesha mke wake Manara Rushaynah akiwa nyumbani kwa Makonde Harmonize akicheza basketball, na cha ajabu zaidi amevalia jezi ya ambayo imeweza kuandikwa Konde Boy. Kwa hiyo watu wametafsiri pia katika tafsiri tofauti tofauti, na wengine wakimrushia maneno sana kwamba Haji Manara ame sasa hivi ni kama vile amewezwa hivi, kwa sababu wengi tulifahamu kwamba maneno yake kwenye soka hata huku kwenye ndoa, basi mambo yanaweza kawa simple sana, lakini ni kitu ambacho sio tuliweza kukitarajia. Sasa vipi Rushaynah ameamua kuingia kwenye penzi na Harmonize? Ni vitu ambavyo watu pia wamekuwa wakiendelea kujiuliza kwamba kwa nini Rushaynah akaamua kuelekea kwa Harmonize, kwa nini nyumbani kwa Harmonize? Na moja kati ya vitu ambavyo pia imeweza kutrend sana, moja kati ya wadau ambao pia waliweza kuposti ile clip ni pamoja na Juma Lokole. Kama unavyofahamu, huyu jamaa bana ni moja kati ya watu ambao huwa hawapendwi kupitwa na chochote kile, na akaweza kuposti, akaweza pia kuuliza nyie waini kwenye moja kati ya peji ya udaku yake akisema mke yupo kwa Konde Boy, na amecheka sana, na wadau wengi pia wakiendelea kuandika, kila mmoja akiandika anachokijua, lakini wengine walikuwa wakiendelea kusema kwamba pengine Harmonize ni kama kawaida yake ni mtu wa kutembea na kiki, so kaamua pia kuitumia hii. Nawe una nafasi yako ya kuweza kudrop comment yako kupitia Majanta Online TV ukiniambia vipi ni tayari Harmonize ameamua kuinyang'anya mali na Harmonize na Majala, na Harmonize na Haji Manara ni washikaji kiasi fulani, yani ni moja pia kati ya wadau ambao kwamba kikutana salamu nini vitu kama hivyo vinaendelea. Sasa inatajwa pia ishu ya Hamissa Mobetto kuweza kuhusika kwenye kuvunjika kwa ndoa ya Rushaynah pamoja na Haji Manara, kwamba aliweza kuonekana Haji aliweza kuonekana na mwanadada Hamissa Mobetto kule Zanzibar, na watu wakaenda pale kwa kuweza kusema kwamba tayari pia Manara kaamua kuingia penzini na Mobetto. Ni vitu pia ambavyo vimeendelea kuulizwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nawe pia unao upande wako pia kuweza kuniambia pengine hili unalionaje? Vipi Harmonize jeshi ameamua kuchukua mali na kuamua kuimiliki nyumbani kwake? Bana, endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.